Wakatoa, lakini ndani yao hawajapokea walichokusudia. Wengine walienda mpaka kwa manabii mbalimbali, lakini mwisho wa siku hawajapokea walichokusudia. Wamekata tamaa, wanadhani Mungu hasikii maombi yao, wanajihukumu na kujilaumu, wanajihukumu na kujilaumu. Uvumilivu we. Ninapoikumbuka safari ya Wanaisraeli, kuna kitu kikubwa moyoni napaswa kujifunza mimi nawe. Napoikumbuka safari ya Wanaisraeli, kuna mambo mengi moyoni mwangu ninajifunza. Safari yao ilibeba mambo mengi mazito. Mungu aliwafundisha uvumilivu na imani. Unaweza kuwa na imani sawa, ila uvumilivu huna, hiyo itakuwa bure. Uvumilivu we. Safari yao kutoka Misri kulikuwa na njia pale ya kuwapeleka Kanaani iliyogharimu mwendo wa siku moja. Kutoka Misri kwenda Kanaani kuna safari ya mwendo wa siku moja. Njia ile walipita baba zake walipoenda kununua chakula, lakini wao hawakuipitishwa. Lakini wao hawakuipitishwa. Walipitishwa jangwani mwendo wa miaka 40. Kumbe kuna vitu Mungu alivitaka kutoka kwao. Aliwafundisha imani na uvumilivu. Katika mapito yao yote walifundishwa uvumilivu. Pamoja na kwamba wana imani, lakini lazima uvumilivu. Uvumilivu wewe, uvumilivu wewe. Inawezekana ndoa yako imekushinda mama yangu, umetafuta washenga mchana usiku hujapata jibu. Inawezekana biashara yako haiendi kama zamani, unataka kukata tamaa. Kuwa na uvumilivu, Mungu anajua yote. Mungu anajua yote. Pito lako limekutesa wewe, miaka mingi liko pale pale, imani yako inataka kudhoofika. Usidhani kwamba Mungu hajui mateso yako. Muangalie Yesu miaka 40 kwenye mapito. Uvumilivu wewe. Mr. Samwel Frank Mazimu, haleluya.